Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, leo tunaendelea na darsa zetu katika kitabu DURUSU LUGHATUL ARABIYYAH LIGHAIRI NATIQINA BIHI au lighairi natiqina biha. Ni kitabu ambacho tumekuwa tukikisoma kwa muda kadhaa sasa, na sasa tuko darsa ya 8. Tulianza darasa ya mwanzo, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, na sasa tuko darasa ya 8. Nasema anaitwa ad-darsu thaminu. Ad-darsu thaminu. Na hapa tutaona matumizi ya alif na lam zinapoanza katika jina au inakuja katika hali ya taarifu. Kija katika hali ya taarifu au liisharatu ila almuarrifu bi al, isharatu ila almuarrifu bi al. Ismu ishara inapokuja na ikawa inaanza au inafuatiwa na al. Mfano hadha rajulu, hadha rajulu, hadha rajulu, mtu huyu. Hadha inakuwa ni inasimama kama mubtada. Hadha inasimama mahala pa mubtada, almubtada, yani inasimama mahala pa jina lenye kuanza mwanzo wa sentensi. Arrajulu ni badali ya hadha, hiyo ni badalu ya hadha. Kwa hiyo hadha arrajulu, hiyo inakuwa rajulu imekuja kuwa ni badal ya hadha. Kwa hiyo hadha rajulu tajirun, hadha rajul tajirun, mtu huyu ni mfanyabiashara. Wadhalika rajulu tabibun, na mtu yule ni tabibu au ni daktari. Wadhalika, kwa hiyo dhalika pia inakuwa imesimama kama mubtada hapo, na hiyo watu nasema ni atfu, imeunganisha katika kuiunga ya sentensi ya pili. Wadhalika, na yule, wadhalika rajulu, na yule mtu, na yule mtu tabibun, na au na mtu yule ni daktari. Sasa tunapokuja kuitizama arrajulu ya hapo inakuwa ni badal, dhalika imesimama fi mahali mubtada na rajul inakuwa ni badalu ya hiyo dhalika. Kwa wale ambao ndio wanaanza kusoma, tusiwashughulishe sana na hili, lakini wafahamu kwamba sentensi ni aina mbili. Sentensi kuna zile ambazo zinaitwa jumlatul ismia na kuna zile zinaitwa jumlatu fiilia. Jumlatu ismia ni zile sentensi ambazo mwanzo wake inaanza na jina, na jumlatu fiilia ni zile sentensi ambazo mwanzo wake inaanza na kitendo. Sasa inapoanza hadha, hiyo hadha imesimama badala ya jina. Sawa, eh? Kwa hiyo tunasema hii ni jumlatu fiilia, jumlatu ismia ni jumla au ni sentensi ambayo imeanza na jina. Sasa inakuja rajulu. Rajulu ni mahala ni badal wa hadha, kwa maana ingeanza arrajulu, lakini hadha rajulu, mtu huyu. Kwa hiyo hadha na mtu ni kitu kimoja, kwamba huyu hadha rajulu, mtu huyu, tajirun. Kwa hiyo tajirun inakuwa ni habari yake kwamba huyu mtu huyu ni nani? Mtu huyu ni mfanyabiashara. Wadhalika rajulu tabibun, na mtu yule ni nani? Ni daktari au ni tabibu. Ismu tajiri, ismu tajiri, jina la mfanyabiashara. Sasa ismu hapo tunasema ni mudhafu, atajiru mudhafu ilayhi. Ismu tajiri, jina la mfanyabiashara. Mahamudun, ismu tajiri Mahamudun, jina la mfanyabiashara ni Mahamudu. Wasmu tabibi, wasmu tabibi Saidun, na jina la daktari ni Saidi. Tunaposema mudhafu na mudhafu ilayhi, Ni kama vile kusema kitabu cha Ali. Kitabu tunasema ni mudhafu, Ali ni mudhafu ilayhi. Yani kwa rahisi, kwa lugha yetu ya Kiswahili, lugha rahisi. Kalamu Muhammadin, kalamu ya Muhammadi. Kwa hiyo unaposema ismu tajiri, jina la mfanyabiashara, na huyu hii ismu tunasema ni mudhafu. Ismu mudhafu, tajiri anakuwa mudhafu ilayhi majrur, na alama ya jari kwa hapa ni hiyo kasra. Huwezi kusema ismu tajiru. Ukisema ismu tajiru utakuwa umekosea. Ni tofauti na sentensi ya mwanzo aliposema hadha rajulu, hadha rajulu tajiru, hadha rajulu tajiru. Hadha rajulu tajiru, utaona rajulu imekuwa marufuu wa alama rafihi dhamma, na alama ya rafu ni kuwa na dhamma. Lakini tajiru pia ni marufuu na alama ya rafu hapo itakuwa pia ni dhamma. Hadha rajulu tajiru, mtu huyu ni mfanyabiashara. Kwa nini? Kwa maana kwamba hii imekuwa tajiru amekuja kwa maana kwamba ni sifa ya huyu mtu mwenyewe. Mtu huyu ni mfanyabiashara, kwa hiyo anakuja, lakini anakuja kuwa marufuu kama alivyokuwa huyo mtu mwenyewe. Wadhalika rajulu tabibu, na mtu huyu ni nani? Ni daktari. Mtu huyu sifa yake ni daktari, kwa hiyo anakuwa na marufuu. Lakini tunaposema ismu tajiri hapa tuna ni kwamba imekuja katika sura nyingine kwamba ni jina la, tayari anakuwa jina la mfanyabiashara. Kwa hiyo mfanyabiashara au tajiri yeye anakuwa ni mudhafu ilayhi majruru. Mahmudun, hii inakuwa ni habari yake kwamba ni mubtada muakhar, ni mubtada muakhar, na jina la mfanyabiashara ni Mahmud. Labda tutawachanganya wale watu ambao ndio kwanza wanaanza kusoma haya, lakini tuseme kwamba ismu tajiri tunasema ni jari wa majruru, Mahmudun ni Mahmud, jina la mfanyabiashara ni Mahmudu. Wasmu tabibi, na jina la daktari Saidun ni nani? Ni Saidi. Hadha albaitu litajiri, hadha albaitu litajiri. Nyumba hii ni ya mfanyabiashara. Lam tunasema lamu ni ya kuonyesha umiliki, ni lam ya kuonyesha umiliki kwamba hili jambo ni la fulani, litajiri, li Ali, li Suleiman, sawa, li Muhammadi, kwamba hii hicho ni cha Ali, ni cha Suleiman, ni cha Muhammadi. Hiyo lamu inapokuja, na lamu hiyo tunaita ni harfu jari, ni herufi ya kujaririsha. Kujarisha vipi? Ni kwamba inapotangulia lamu katika jina, lile jina huku mbele linakuwa majrur, na alama ya jari kwa hapa ni kuwa na kasra. Kwa hiyo tutasema linna, litajiri. Hatuwezi kusema litajiru wala hatuwezi kusema litajira, tutasema litajiri kukiwepo na lamu hiyo. Hadha albaitu litajiri, nyumba hii ni ya mfanya biashara. Wadhalika albaitu litabibi, litabibi. Wadhalika na ile, wadhalika albaitu na nyumba ile, litabibi ni ya nani? Ni ya daktari. Wadhalika albaitu litabibi, na nyumba ile ni ya daktari. Kwa hiyo lam bado tunasema ni lam ya kuonyesha umiliki, ni lam ya umiliki, ya kuonyesha umiliki, kwa maana kwamba huyo mwenye kumiliki hicho ni fulani. Nadhani itakuwa imefahamika hapo, nadhani imefahamika hiyo. Na baitu tajiri, taona sentensi inayofuata hapo katika mstari wa 4 inasema baitu tajiri amama almasjidi. Baitu tajiri, baitu tajiri, nyumba ya mfanyabiashara. Baitu ni nyumba, baitu tajiri, nyumba ya mfanyabiashara. Amama almasjidi, iko mbele ya msikiti. Amama, mbele ya, Amama almasjidi, iko mbele ya msikiti. Wa baitu tabibi, na nyumba ya daktari. Khalfa almudarrisa, khalfa almadarasat, khalfa almadarasati. Wa baitu tabibi, na nyumba ya daktari. Khalfu almadarasati, iko nyuma ya madarasa au iko nyuma ya shule, zote ni sawa. Hapa tunachosema baitu tajiri, baitu tajiri tunasema ni mudhafu wa mudhafu ilayhi, yani ni baitu mudhafu tajiri mudhafu ilayhi majrur wa alamatu jarrihi alkasra. Kwa hiyo baitu tajiri, nyumba ya mfanyabiashara, ikiwa ya huyo tunayemfuata anakuwa ni majrur na alama ya jari ni kuwekwa hiyo kasra, na huwezi kuweka kitu kingine hapo. Amama almasjidi, iko mbele ya msikiti. Kwa hiyo amama pia inakuwa ni mudhafu, almasjidi inakuwa mudhafu ilayhi majrur na alama ya jar ni kuwa na kasra. Huwezi kusema amama almasjidu, itakuwa ni amama almasjidi, mbele ya kisha kuja ya za itakuwa hivyo. Wa baitu tabibi, na nyumba ya daktari. Kwa hiyo baitu tena inakuwa mudhafu, atabibi inakuwa mudhafu ilayhi. Wa baitu tabibi khalfa almadarasati, iko nyuma ya madarasa, nyuma ya madarasa. Kwa hiyo tunaposema iko nyuma ya madarasa na hiyo khalfa tunasema mudhafu, almadarasati mudhafu ilayhi majrur. Wa alama jarrihi, na alama jari yake ni kuko kuwa na kisra. Kuna swali anauliza, liman hadhihi sayaratu wa liman tilka. Liman ni ya nani? Liman, lam ni tumesema ni lamu ya kumiliki au lam tamlik. Sasa tunaposema lam ya kumiliki maana yake inaonyesha umiliki. Liman ni ya nani? Man maana yake ni nani? Kwa liman ni ya nani? Liman hadhihi sayaratu, ni ya nani gari hii? Waliman, na ni ya nani? Tilka, na ni ya nani ile? Ni ya nani? Mani nani, lakini liman ni ya nani au ni cha nani? Huyo anayeuliziwa nani ni mtu, lakini hicho kinachouliziwa kwamba ni cha nani hapo ni kitu. Liman hadhihi sayaratu, ni ya nani gari hii? Waliman tilka, ni ya nani ile? Anasema hadhihi sayaratu litabibi, gari hii ni ya daktari. Hadhihi sayaratu, sayaratu tunasema ni badali wa hiyo hadhihi. Kwa hiyo tunasema hadhihi sayaratu, gari hii, litabibi, ni ya daktari. Watilka litajiri, na ile ni ya mfanyabiashara. Litajiri ni ya mfanyabiashara. Li Ali ni ya Ali. Li Muhammadin ni ya Muhammadi. Li Suleimana ni ya Suleiman. Li Salih ni ya Salih. Alimradi kwamba hiyo lamu inaonyesha umiliki kwa hapo. Nadhani darasa yetu ni fupi sana na hapo imeisha. Hapa chini kuna tamarinu, yani mazoezi, na utaona kuna mazoezi mengi. Ajibu anil asilatul atiya, jibu maswali yafuatayo, na utayaona hapo. Unaweza ukayafanya mwenyewe. Man hadha rajulu wa man dhalika rajul, ni nani mtu huyu na ni nani mtu yule. Masmu tajiri, ni nani jina la mfanyabiashara. Masmu tabibi, ni nani jina la daktari. Man min aina sayaratu tabibi, min aina sayaratu tabibi, linatokea wapi gari la daktari. Wa min aina sayaratu tajiri, wa min aina sayaratu tajiri, na linatokea wapi gari la mfanyabiashara. Aina baitu tajiri, aina baitu tajiri, iko wapi nyumba ya mfanyabiashara. Wa aina baitu tabibi, wa aina baitu tabibi, na iko wapi nyumba ya daktari. Swali la saba ndio la mwisho. Kisha tamrinu thani, tamrinu ya pili anasema iqra waktub, soma na uandike. Kwa hiyo hapa utatakiwa usome tu hadha alwaladu, hadha alwaladu, mtoto huyu, Khalidun, mtoto huyu ni Khalidi. Kwa hiyo ukisema hadha alwaladu utasema Khalidun, hutasema Khalidi. Ukisema hadha alwaladu Khalidu, mtoto huyu ni Khalidi. Na ikija katika hiyo alif na lam, kama imeanza hadha alwaladu, huyu ambaye tunamfanya kuwa ni badali wa Khalid, kwamba mtoto huyu ni Khalid, huyu Khalid hatuwezi tena kumtia nini alif na lam. Sawa, hadha alwaladu Khalidun, mtoto huyu ni Khalidi, hatutomtia, hatutaanza na alif na lam. Kwa hiyo inakuwa kwamba ni maarifa imeanza kwenye nani? Alwaladu, hadha alwaladu, mtoto huyu Khalidun, huyu automatically anakuwa ni maarifa kwa sababu ya kuwa amekuwa ni badali wa hii maarifa yapo. Sasa tunakuja kutizama ni kwamba hadha alwaladu Khalidu, hatuwezi kusema hadha alwaladu Khalidi. Tukisema hadha alwaladu Khalidi, hapo kuna makosa ya kisheria, ingawa pia kuna kitu hapo kinaweza kabadilika ikawa ni mtoto wa Khalidi, lakini tunasema hadha alwaladu Khalidi, Khalidu, mtoto huyu ni Khalidi, yani huyu mtoto mwenyewe ndiye anaitwa nani? Khalidun, anaitwa Khalidun. Wadhalika alwaladu Muhammadun, wadhalika alwaladu Muhammadun, na mtoto yule ni Muhammad. Sawa, wadhalika alwaladu Muhammadun. Tukirudi hapa juu katika tamrin, katika darsa ilipoanzia tutaona hadha rajulu tajirun. Sawa, mtu huyu ni mfanyabiashara. Tunaona taarifu imekuja katika arrajulu. Kwa hiyo tajiru, kwamba huyu mtoto huyu mtu huyu yeye mwenyewe ndio nani? Mfanyabiashara. Kwa hiyo pale tajiru inakuwa ni marfuu, tunatia dhamma, inakuwa tajirun, haitokuwa tajiri, itakuwa tajirun. Mtu huyu ni mfanyabiashara. Na hapa chini katika mazoezi yetu katika tamrinu thani, hadha alwaladu Khalidu, kwa hiyo Khalidun. Kwa hiyo inaonekana kwamba pia inakuja katika sura hiyo kwamba mtu huyu, mtoto huyu ni Khalidi, wadhalika alwaladu Muhammadun, na mtoto yule ni Muhammad, Muhammadun. Zoezi ya pili nasema hadha rajulu mudarrisun, hadha rajul mudarrisun, mtu huyu ni mwalimu. Wadhalika rajulu muhandisun, na mtu yule ni muhandisi. Wadhalika rajulu muhandisun, na mtu yule ni muhandisi. Kwa hiyo inapokuja katika sura hii zote zinakuwa marfu. Zote zinakuwa marfu, na kwa hapa rafu yake ni kule kutiwa na dhama mwisho, unatia dhama mwisho. Hadhihi sayaratu li Ali. Sasa hapo imebadilika. Hadhihi sayaratu li Ali, gari hii ni ya Ali. Ile lam tamlik, lam ya kuonyesha umiliki pia inaitwa pia ni herufi ya jari, na herufi ya jari inasababisha lile jina lililokuwa majurur lililotanguliwa na hiyo herufi ya jari linakuwa majurur. Kuwa majurur kwa hapo ni kutiwa hiyo kasra. Sawa, eh? Kwa tutasema lam lamu lamu lam harfu jari, aliyin ismu majurur bilam, ni jina lililokuwa majurur kwa kutiwa lam. Wa alama tujarrihi alkasra, na alama ya hiyo jari yake ni huko kuwa na hiyo kasra. Kwa hiyo hadhihi sayaratu li aliyi, gari hii ni ya Ali. Sawa. Watilka li Khalidi, sio li Khalidu, li Khalidi, tunatia kasra li Khalidin. Watilka li Khalidin, na ile ni ya Khalidi. Kwa hiyo lam tunasema harfu jari, Khalidin ismu majrur, ni jina lilokuwa majrur, wala bilam, kwa kuwepo hiyo lam, wa alama tujarrihi, na alama ya hiyo jari yake ni nini? Alkasra, ni huko kuwa na hiyo kasra hapo mbele. Sawa, eh? La tano tunasema hadha albabu maftuhun, hadha albabu maftuhun, hadha albabu maftuhun, mlango huu upo wazi. Mlango huu, hadha albabu, hadha ni mubtada, albabu Badal wa mubtada, kwa hiyo anakuwa ni marfu na maftuhun, sawa, amekuwa maftuhun kwa maana ni mudhafu ilayhi. Mlango huu uko wazi, umefunguliwa, mudhafu ilayhi. Subhanallah, si mudhafu ilayhi jamani, khabar mubtada, kwa sababu hapa tunasema ni mubtada, albabu mubtada, maftuhun ni khabar mubtada, kwamba mlango huu uko wazi. Wadhalika albabu mughlaqun, wadhalika albabu mughlaqun, na mlango ule uko wazi, umefungwa. Wadhalika albabu mughlaqun, na mlango ule umefungwa. Kwa maana dhalika naam, zilikuwa zimenikimbia kidogo katika macho. Naam, namba 6 anasema liman hadhihi saatu, liman hadhihi saatu, ni ya nani saa hii? Hiya li Abbasi, hiya li Abbasi, hiyo ni ya Abbasi, hiyo ni ya Abbasi. Hiya saatun inakuja upande wa kike, kwa tunatumia hiya. Hiya li Abbasi, hiyo ni ya Abbasi. Ahadha albaitu litabibi, ahadha albaitu litabibi, je, nyumba hii ni ya daktari? A, je, tumesema ni nini? A, ha, hamzatul istifhami ni hamza, ni hamza ya kuulizia. Hadha albaitu, hadha albaitu, tumesema hadha inakuwa mahala pa mubtada na albaitu tunasema ni badal wa mubtada, kwa hiyo amekuwa ni marfu na yeye. Litabibi, litabibi, jar wa majrur, lam harfu jari, at-tabibi ism majrur bilam alamatu jarrihi alkasra. Na wale waliosonga mbele kidogo tunasema litabibi wa jar wa majrur, hapo anakuwa ni fi mahali nini khabari mubtada. Kwa hiyo ahadha albaitu litabibi, je, nyumba hii ni ya daktari? Anasema la, hapana, huwa lilmudarrisi, huwa lilmudarrisi, hiyo ni ya nani? Hiyo ni ya mwalimu. Almudarrisu maana yake ni mwalimu. Lilmudarrisi ni ya mwalimu. Kama nilivyosema matumizi ya hiyo lamu. Ahadhihi darajatu libni almuadhin, ahadhihi darajatu libni almuadhini. Nizitaje vizuri uzisikie vizuri. Ahadhihi darajatu, tunatia dhama pale. Ahadhihi darajatu tunasema imekuwa marfuu, walamatu rafia dhamma darajatu. Je, baskeli hii libni almuadhini, libni lam tamlik, na pia ni harfu jari. Libni ni ya mtoto, ni ya mtoto. Almuadhini, wa muadhini, ni ya mtoto wa muadhini. Sawa. Libni hajar wa majrur, kwa hiyo ibni inakuwa ismu majrur bilam wa alamatu jarrihi alkasra, na lamu ya jari hapo itakuwa ni kasra. Lakini pia hiyo ibni imekuwa mudhafu, imekuwa mudhafu. Almuadhini imekuwa mudhafu ilayhi majrur, mudhafu ilayhi majrur. Kwa hiyo tunasema ahadhihi darajatu libni almuadhini, je, baskeli hii ni ya mtoto wa muadhini? Je, baskeli hii ni ya mtoto wa muadhini? Jibu anasema naam, ndiyo, ndiyo. Namba 9 anauliza man hadha alwalad, ni nani mtoto huyu? Man hadha alwalad, ni nani mtoto huyu? Man hadha alwaladu, man hadha alwaladu, ni nani mtoto huyu? Jibu anasema huwa talibun minasini, huwa talibu minasini, Yeye ni mwanafunzi kutoka China. Huwa, yeye inatumika kwa mwanaume. Talibun, huwa talibu, yeye ni mwanafunzi. Minasin, kutoka China. Adhalika albaitu jadid, adhalika albaitu jadidu, adhalika albaitu jadidu. Sawa eh? Hii jadidu inakuwa ni habari ya hiyo baitu. Kwa hiyo adhalika albaitu, je, nyumba ile, jadidun ni mpya? Jibu anasema la, hapana, huwa qadimun jidda. Huwa qadimun jidda, hiyo ni ya zamani sana, ni kongwe sana. Qadimun, ya zamani, oldie, oldie, qadimun jidda, ya zamani sana. Na namba 11 anasema hadhihi sayaratu min alyabani wa tilka min amrika. Hadhihi sayaratu min alyabani wa tilka min amrika. Hadhihi sayaratu, gari hii, min alyabani, inatokea Japani, wa tilka, na ile, min Amrika, inatokea Marekani. Namba 12, hadha sikinu min Almania wa tilka almilaqatu min Inkaltara. Hadha sikinu, kisu hiki. Hadha sikinu, kisu hiki. Kisu hiki min Almania, kinatokea Ujerumani. Watilka, na kile, Almania. Watilka almilaqatu min Inkaltara, na kijiko kile, tilka kile, watilka almilaqatu, na kijiko kile, min Inkaltara, kinatokea England, kinatokea England. Kwa hiyo hizo ni sentensi kadhaa ambazo umetakiwa uzisome mwenyewe na kuzifanyia mazoezi. Hapa kuna tamrinu ya tatu, anasema iqra almithalu alati thumma hawilu lijumali latia mithlahu, kwamba soma mifano ifuatayo kisha ubadili sentensi kwa mfano wake. Sentensi zifuatazo uzibadili kwa mfano wake. Some hii sentensi ya mfano, alafu zile zinazofuata uzifanye kama hivyo. Mithalu moja anasema hadha kitabun. Amebadili anasemaje? Hadha kitabu, hadha kitabu li Muhammadin. Hadha kitabu li Muhammadin, kitabu hiki ni cha Muhammad. Kwa hiyo na hizi zilizobakia uzibadilishe na akakuwekea utakavyovijazia katika kubadilisha kwako. Pale utaangalia pale chini inshallah na utajazia inshallah. Darsa yetu kwa leo itaishia hapo. Utaangalia hizo tamrinu, utasoma iqra waktub, utasoma hapo, utajipa mazoezi, kisha Mwenyezi Mungu akijalia tutaendelea katika darsa ya 9. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana katika darsa zetu za kujifunza lugha ya Kiarabu, ni kutoka kituo cha AICP Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Tunashughulika sana na masuala ya tiba za kisunna kwa pale hapa Zanzibar, Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Unaweza kuwasiliana nasi pia kwa 0784 32 35 12 au 07.